Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Watanzania wengi wamepokea kwa faraja salamu za mwaka mpya za Rais Samia Suluhu Hassan alizotoa tarehe 31 Desemba mwaka wa 2021. Alizungumza mambo mengi na kuelezea mwelekeo wa uongozi wake mwaka 2022. Nilikuwa nahitaji kuyachambua mambo yote, lakini nimeona kwamba ni vyema kwanza nianze kujikita katika mambo machache. Jambo la kwanza ambalo nahitaji kulisisitiza ni lile alilozungumzia kuwa anahitaji kuhakikisha kuna kuwepo mazingira mazuri ya kisiasa. Rais Samia ameeleza katika hotuba yake hiyo, na ninanukuu, katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri ya kisiasa, Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania limekutana na wadau mbalimbali wa siasa na demokrasia na kujadili kwa pamoja mustakabali na namna bora ya uendeshaji wa siasa ya vyama vingi nchini kwetu. Matumaini yangu ni kwamba kikosi kazi kilichoundwa na msajili wa vyama vya siasa kitafanya kazi na maazimio ya mkutano huo kwa weledi. Serikali itapokea mapendekezo yatakayotolewa na tuone hatua za kuchukua ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja kama taifa. Mwisho wa kunukuu. Mimi nimeitafsiri au nimeyatafsiri maelezo hayo kama ni mwendelezo wa kauli yake wakati akifungua mkutano wa wadau wa demokrasia kuwa, na ninanukuu tena, hii ni nchi yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya nchi hii. Kauli hii inadhihirisha utashi wa kisiasa wa Rais Samia wa kuwa na maridhiano na muafaka wa kitaifa wa kuendesha siasa za nchi katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi kwa amani na utulivu. Sasa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi unaweza kuendeshwa vizuri kwa amani na utulivu. Ni wazi msingi huo wa demokrasia ni katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Ni muhimu kwa wale wote tunaotaka kujenga mfumo wa demokrasia ya kweli kwa njia za amani kutambua fursa anayoitoa Rais Samia na kumpa moyo atekeleze kwa ukamilifu mapendekezo ya kikosi kazi baada ya kupitiwa na kuthibitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa. Ndugu waandishi, nimekuwa katika shughuli za siasa kwa muda mrefu. Kwa hiyo napoona fursa haina uhakika, lakini ni fursa, itakuwa ni makosa makubwa kwa sisi kutoitazama hiyo na kuweza kutoa fursa hiyo iweze kukamilika na tuweze kumpa moyo mtu ambaye ana maamuzi na anapata changamoto nyingi ndani ya serikali, ndani ya chama chake. Unapoiona hiyo fursa, anasema kwamba tunahitaji kuyapokea mapendekezo hayo. Sasa ni wazi kila mtu angependa labda ile kamati au kikosi kazi kiwe na watu wa namna gani, Lakini kuna mambo ambayo yamezungumzwa na yamezungumzwa wazi. Kwa hiyo ni vyema sisi sote tukaweza kuichangamkia fursa hii, tukaipa nafasi, huenda ikaleta suluhu nzuri katika nchi yetu. Kuna upotoshaji mkubwa wa mjadala ulioendelea katika kongamano uliofanywa na baadhi ya vyombo vya habari na watu ambao hawakushiriki kwenye kongamano. Hoja ya kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi iliungwa mkono na washiriki wote. Hata hivyo, ilitambuliwa kuwa kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya kutachukua muda. Kwa nini kutachukua muda? Kuna katiba au rasimu ya katiba ya tume ya Jaji Warioba, lakini pia kuna katiba inayopendekezwa iliyopitishwa na Bunge la Katiba. Kuna mambo ya msingi yaliyoachwa kwenye katiba iliyopendekezwa. Kwa hiyo katika mjadala wowote ule wa kuweza kusonga mbele kukamilisha zoezi la kupata katiba, inabidi kwanza ubadilishe sheria ya vyama vya siasa, sheria ya Tume ya Katiba, uweke sheria mpya, halafu mfanye mjadala namna gani mnasonga mbele kutokea pale mlipomalizia. Jambo hili litachukua muda. Kongamano lilikubaliana kwamba mchakato wa katiba ukamilishwe, tupate katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Lakini pia kongamano lilitambua kwa kuzingatia kuwa uendeshaji wa uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020 ulikuwa mbaya sana, na maandalizi ya uchaguzi ulio huru na wa haki yanachukua muda, ilipendekezwa mfumo wa tume huru ya uchaguzi ambao umo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na ambao kwa kiasi kikubwa umeingizwa katika katiba inayopendekezwa, kwamba mfumo huu wa tume huru ya uchaguzi uchukuliwe, yafanyike mabadiliko madogo kwenye katiba iliyopo hivi sasa, iingizwe hii tume huru ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi ibadilishwe iweze kukidhi mahitaji ya kuwepo tume huru ya uchaguzi. Kwa nini pendekezo hilo lilitolewa? Pendekezo hilo limetolewa kwa sababu kuandaa uchaguzi, kuipata tume huru ya uchaguzi inachukua muda. Ukisubiri mpaka mchakato mzima wa kupata katiba mpya ukamilike, ndio uanze utaratibu wa kupata tume huru ya uchaguzi, 2024 itakukuta, 2025 itakukuta. Ili tume huru ya uchaguzi iweze kuandaa vizuri uchaguzi wa 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa na wa uchaguzi mkuu wa 2025, inahitaji tume hiyo ipate muda wa kutosha kujiandaa. Ikiwa kama inawezekana kufanya mabadiliko haya, tukachukua mapendekezo ya Jaji Warioba ya tume huru ya uchaguzi yakaingizwa kwenye katiba ya sasa mwaka huu wa 2022, ili tume ipate muda wa kutosha kuandaa uchaguzi, tutakuwa tumepiga hatua kubwa katika ujenzi wa demokrasia. Lakini pendekezo hili halina maana kwamba mchakato wa kupata katiba mpya uachwe. Sambamba na hili linafanyika, mchakato wa kupata katiba mpya uendelee. Na pendekezo hili Kwenye mkutano alolizungumza hasa ilikuwa ni Mzee Cheyo, linafanana na pendekezo ambalo TCD na Rais Jakaya Kikwete tulikubaliana mwaka 2014 kwamba mchakato wa kupata katiba mpya unachukua muda, tufanye mabadiliko madogo katika katiba ya sasa ili kuingiza swala zima la tume huru ya uchaguzi, kwamba mgombea binafsi aweze kuruhusiwa na vile vile matokeo ya rais yaweze kuhojiwa mahakamani. Tulipendekeza hayo na vyama vilivyokuwa wanachama wa TCD wakati ule kwa alfabeti ilikuwa ni CCM, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na UDP. Ndio vilikuwa vyama wanachama katika, nadhani na TLP, vilivyokuwa vyama wanachama wa TCD kwa sababu vilikuwa na wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hili ni pendekezo letu sote tulilikubali kwamba tufanye mabadiliko haya madogo, na ndiyo jambo ambalo lilijadiliwa katika kongamano likaungwa mkono. Lakini mabadiliko haya madogo hayana maana kwamba swala zima la kupata katiba mpya liwekwe kando. Mambo yote haya mawili yaweze kwenda sambamba. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunahitaji mabadiliko ya kuweza kujenga mfumo mzuri wa demokrasia. Hili ni jambo la kuunga mkono. Tuache hizi tofauti ndogo ndogo, nani yumo ndani ya kikosi kazi. Muhimu kikosi kazi kile kiweze kueleza yale maswala ambayo yamejadiliwa, na kwa kiasi kikubwa mwenyekiti wa kikosi kazi wakati anahitimisha, kabla ya kumkaribisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kufunga kongamano, alitoa hitimisho la mambo muhimu, na swala la kupata katiba mpya alilijadili, swala la kuwa na tume huru ya uchaguzi alilijadili. Sasa ikiwa mambo haya yanawekwa katika utaratibu mzuri, yapelekwe serikalini yaweze kutekelezwa, wajibu wetu ni kuweza kuwapa moyo, kumpa moyo rais kwamba aweze kuyatekeleza mambo haya. Hayatakuwa rahisi ndani ya chama chake, lakini sisi tukilipinga hili tunataka nini? Kama hutaki mabadiliko haya ambayo yatupe muda wa kutosha wa kuweza kuwa na tume itakayoandaa uchaguzi ulio huru na wa haki, na sisi tukisimamia swala hilo na mchakato huo tukiutazama unavyotekelezwa, tunahitaji kitu gani? Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wa demokrasia, tuweke hizi tofauti zetu pembeni, tulitazame hili kwa maslahi mapana ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu, kwa sababu hata katika mapambano, mkiingia katika mapambano ya kudai demokrasia, mwishoni itabidi mkae kwenye meza mjadili, muweze kufikia mwafaka. Sisi tumevunjwa mkono, tumevunjwa mikono, watu wameuawa, wengine wakawa wakimbizi shimoni, lakini hatimaye ikabidi mazungumzo yafanyike. Marehemu Maalim Seif akakaa na Mzee Mangula, hatimaye tukafikia mwafaka uliotiwa saini, nadhani ilikuwa tarehe 10 Oktoba 2001 Ikulu ya Zanzibar. Kwa hiyo utajikuta kwamba katika mapambano haya mwishoni mwake lazima mwende kwenye meza ya mazungumzo. Sasa ikiwa kama rais yuko tayari kufanya mazungumzo haya na kupokea mapendekezo yetu, kwa nini tuiache fursa hii?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, Hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.